Unajua baby, mimi na enjoy sana kukaa na wewe. Yaani natamani ingekuwa najirudia kila mara. Lakini sasa hivi umekuwa busy sana.
Ni kutokana tuna ubizi wa chuo baby, wewe mwenyewe unaelewa kila kitu.
Muda mwingine hata chuo huonekani mpenzi wangu. Lakini all in all mimi nimeenjoy sana. Na natamani tu tunapata muda mrefu sana kukaa hivi. Au unajisikiaje?
Najisikia furaha sana. Na sasa hivi nitaunda ratiba yangu kabisa ndani ya wiki. Nitakuja siku hizi tatu.
Kweli bibi?
Mimi siko furahi.
Ah, sasa hapa naona kabisa wakati wa kunenepa umefika. Unajua nikwambie kitu ni wewe hujui tu jinsi ambavyo mimi na enjoy na kuwa na amani. Mary, wewe ndo mwendo wangu. Mimi nimeshamaliza. Sina sehemu yoyote ambayo naweza nikapata furaha tofauti na kwako. Kwa unavyopata wakati wa kukaa na wewe kama hivi, kiukweli unakuwa ni wakati mzuri sana kwenye maisha yangu. Natamani hata ungekuwa ni wakati endelevu.
Baby, mimi ni wako. Na haipingiki hiyo. Alafu pia penzi letu sio jipya, lina muda mrefu. Sasa unanishangaza yani unavyo act kama vile ndo tumekutana hivi siku za karibuni.
Baby, wewe kwangu hujawahi kuwa wa kawaida. Sijawahi kukuzoea. Kwa hiyo unapokuwa unasema eti penzi ni limeshazoeleka, mimi kwangu sijawahi kukuzoea. Wewe kila siku unazidi kupanda thamani kwangu.
Kwa hiyo Juli, nataka uniambie mimi kwako kila siku unaniona mpya tu.
Kila siku mama. Yaani kwanza kama
Atakuwa na
mimi hata sijui. Labda Thomas.
labda.
Mlango uko wazi, ingia.
Brother Juli.
Shwari, inakuwaje?
Safi tu.
Tupo.
Samanini kwa kuwavurugia furaha yenu kidogo.
Kawaida.
Ndugu yangu Thomas yupo?
Ah, no, Thomas ametoka.
Ah, ametoka. Ah, sawa. Basi mimi ngoja niwaache kidogo. Nitakaa hata baadaye nitarudi.
Ah, poa.
Poa.
Alafu baby, huyu jamaa ni mbea mbea huyu. Yaani sijui hata kwanza alikuwa anataka nini hapa. Yaani ananifuatilia sana.
Kwa nini baby unasema hivyo?
Ah, wewe hujui tu. Jamaa ana tabia za kike kinoma. Unajua kuna kitu mimi sijawahi kukuambia. Lakini huyu jamaa alishaniambia maneno mengi sana afu yanakuhusu wewe.
Vitu gani tena hivyo baby?
Unajua huyu jamaa ana tabia za kike kama nilivyokuambia. Kuna siku alishaniambia eti wewe unatoka na wazee, sijui una mbabu, sijui sio sijui nini yani.
Baby mimi nikuachie nikatoke na wazee. Nimekosa nini kwako? Kwanza mume wangu mwenyewe handsome boy, mrefu wa size, yani unanivutia vibaya sana. Alafu yule Razaki yule bado ana wivu na mimi. Kwa sababu mimi nimemwacha bado ananipenda. Ndio maana hataki kuona mimi nina furaha katika mahusiano yangu. Sasa yule anachokifanya anataka tutenganishe baby. Mimi nishamjua triki zake.
Sasa baby nikwambie kitu. Mimi mwenyewe nilijua ni hicho tu. Na yule hapa kashindwa. Yaani kama anategemea kuna siku ataniletea maneno mimi nimwamini nikuache. Aha, hilo kafeli. Ah, mimi nikuache nikawe na nani jamaa?
Baby wewe unaongea tu. Hivi unadhani yule akizidi kushawishi, akizidi kushawishi hivi vizuri, sitaingia mkenge utaniacha wewe?
Mimi? Ah. Ngoja nikwambie kitu. Mimi ningekuwa ni mtu wa kushawishika, sasa hivi tayari tulishagombana na nishakuacha muda mrefu. Lakini kwa sababu mimi na misimamo yangu siwezi kusikiliza mtu yoyote. Na mimi siwezi nikaamini maneno ya kuambiwa hata siku hiyo. Cha kwanza nakuamini baby. Najua unanipenda. Napata muda wako kama hivi. Kwa hiyo mimi sidhani kama ninaweza nikamsikiliza mtu yoyote. Kwanza mimi waniache jamani.
Kwa hiyo baby, unataka kuniambia kwamba wewe Hutakuja kuniacha, hutakuja kumsikiliza mtu yoyote hata akupe neno gani, mpaka mimi mwenyewe nilithibitishe, si ndio?
Baby, mimi siwezi kukuacha kivyo vyote vile kwa maneno ya watu. Yaani mtu katoka na wivu wake kaja kuleta maneno hapa nikuache. Ah, watasubiri sana we.
Ndio maana mimi nakupenda mpenzi wangu. Na siwezi hata kukuacha. Yaani na watu wafanye mbinu gani, hawawezi kututenganisha. Alafu baby, njaa.
Baby umeshaanza. Sasa utakula nini?
Kama kawaida yangu baby, niletee chips mayai na kidali.
Unapenda chips. Utakuwa na kitambi baby, tumbo itakuwa kubwa.
Bwana baby, kaniletee bwana mimi nile.
Haya, ngoja nikufuatie mama.
Usichelewe.
Siwezi kuchelewa baby.
Nice. Sijamuona Mary toka nimerudi, yuko wapi?
Mary ameenda kwa mchumba wake Juri. Na nahisi atalala huko huko. Atarudi hapa nyumbani asubuhi.
Kwa leo ndo amemkumbuka. Si alikuwa ameanza kunogewa na mapenzi ya kile kibabu chake. Leo ndo anajitia akamkumbuka.
Hey! Judith, huwezi kuficha wivu wako kabisa. Unaanza kuonyesha hadharani kabisa. Hivi karibuni utaumbuka dada.
Eti niumbuke. Kwa kipi niumbuke? Alafu mimi wala sio shida zangu. Unaniangalia kwa wasiwasi? Ana nini Mary ambacho amenizidi mimi? Alafu kama kuumbuka, wewe ndo utaumbuka suni tu, maana ushaanza kupekua simu za watu.
Mimi nimepekua simu ya nani? Sijapekua simu ya mtu yoyote mimi. Alafu sina hizo tabia za uswahili uswahili wa kuanza kupekua simu ya mtu yoyote humu ndani. Sijui unanielewa vizuri Judith. Sijapekua simu ya mtu yoyote na siwezi kukumbuka kwa sababu sina uswahili na wala sina hizo tabia za ajabu. Sijui unanielewa dada.
Nice. Kila kitu kipo wazi. Na Mary ameshajua kama wewe ulikuwa unapekua simu yake kuangalia SMS ambazo amechat na sponsor. Sasa mama, sijui unajitoa kivipi kwenye hilo. Ujiandae kwa kuumbuka, sio kuumbuka tu, kudhalilika. Vipi mpenzi? Nimepiga kwenye mshono eh?
Ana, hivi unajua tangu Julia tukute siku ile pale njiani, hana imani kabisa na mimi. Yaani haniamini mpaka akamwambia Thomas. Na Thomas ameniambia nipunguze mazoea na wewe. Ni hata sielewi hapa.
Nilijua tu. Jui ni mtu mwenye msimamo sana. Basi sawa, mna shida. Kama ndio hivyo, basi itabidi tupunguze mazoea mimi na wewe. Itabidi tufanye anavyotaka ili tu kuunda mahusiano yako.
Hapana Ana. Mimi siwezi kufanya hivyo. Nitahakikisha nakusaidia mpaka unampata Juli kwa sababu nimeamini kama wewe una upendo wa kweli na Juli. Kwa hiyo wala usijali rafiki yangu. Mimi nitakuwa na wewe.
Kweli?
Usijali rafiki yangu. Mimi na wewe tena.
Basi sawa. Lakini tu tuwe makini.
Sawa.
Sawa. Basi sawa. Lakini tu tuwe makini. Tujue kula na kipofu.
Sawa. Kuhusu hilo tu, mbona limeisha mamangu.
Nakuja. Nani? Mary. Karibu ndani.
Mary, karibu ndani. Nataka kufanya nini? Nikaribia kwa kufanya nini nakuuliza? Hivi wewe ni mtu wa kike mtu wa kiume? Mbona kuna tabia za ajabu? Naongea na wewe Raza, usifanye kiziwi usikie. Una mdomo unaweza kuongea. Ongea, sio bubu wewe.
Sasa Mary, unakuja na kupiga kelele. Mimi sijui chochote na wala sifahamu nini kinaendelea.
Kwa hiyo unachokifanya ukijui, si ndio? Kinachokutuma wewe uchukue maneno yangu mimi umpelekee Juli ni kitu gani? Yako imekushinda? Wewe, yani tabia ambazo anabidi awe nazo mtu wa kike unakuwa nazo mtu wa kiume. Kwa nini nini Razaki? Mbona unapenda kunifuatilia sana wewe? Eti yo Mary anatembea na babu. Inakuhusu nini wewe? Hata nitembee na mwanaume umri wa babangu mzazi, wewe haikuhusu. Upo? Si unaelewa hilo? Wewe sio kakaangu wewe, sio babangu kusema utanionea huruma. Sawa? Maisha ni yangu, mimi ndo napanga maisha yangu niendeshe vipi. Sasa uombe wako huo unakufanya utoe maneno yangu mimi umpelekee Juli, sipendi.
Sasa Mary, usipige kelele hapa, angalia mimi nipo na majirani na pia mimi ndo mwanaume hapa. Ukipiga kelele hivyo majirani zangu watanionaje? Watanifikiria tofauti Mary. Mambo kama haya kukaa chini na kuzungumza sio hapa.
Siogopi jirani wala mbwa jirani. Upo? Mimi unajua vizuri nikiamua kufanya langu nafanya. Siogopi mtu yoyote. Tena kunapoelekea nitakuchafulia. Tena sio hapa kwako tu, mpaka chuoni. Upo? Nitakusambazia chuo kizima kwamba wewe una tabia za kike.
Sasa Mary, hayo yote yanatokea wapi? Tambua mimi nawe tumetoka mbali. Sasa unakwenda kunichafulia chuoni. Nafikiri mimi na marafiki zangu watanichukuliaje pia. Na mimi sina tabia hizo Mary. Wewe mwenyewe unafahamu.
Kwanza mimi ninachoshangaa, mimi nawe tushaachana. Kilichofanya ufuatilie ni kitu gani? Au umeshinda ku move on? Unautaka kaka? Unautaka? Kama unataka sawa, mimi nataka kupatia. Sio shida zangu mimi. Nakupa siku moja afu napita kushoto. Upo?
Mimi mbona Juli sijamwambia chochote? Na pia mimi naye tumeshaachana. Sio ni sababu ya kukufuatilia. Sasa zaidi cha zaidi ungemuuliza Juli na mngekaa chini mngezungumza, lakini mimi sijamwambia chochote.
Alafu nisikilize bro. Sija hapa kulemba mwandiko. Sawa? Nimekuja kuambia hivi. Kama ambavyo mimi sifuatilii mapenzi yako wewe na Nice, na mimi naomba uachane na mapenzi yangu. Sawa? Niache nitembee na mtu yote najisikia. Alafu kitu usichokijua, huyo Juli ukimpelekea maneno anakuja kuniambia yote kama ulikuwa ulijui, kwa sababu wewe unampelekea maneno ukiwa umevaa nguo. Mimi sasa haya maneno anakuja kuniambia nikiwa sina nguo. Unalionaje hilo? Unalionaje hilo? Sasa jiheshimu bro, kama ninavyokuheshimu. Tumeachana, move on, fanya maisha yako na fanya maisha yangu. Sawa? Tizame. Urefu wa bure umbea tu.
Hey, una bahati. Yaani nilikuwa nasubiri kidogo angenigusa. Yaani fanya kama ananigusa tu. Mkofi. Banzi, kanyaga, kanyaga. Wewe. Kiangalia kimbili kimo kidogo. Afu Juli naye kavu kweli. Yaani mimi namwambia maneno naenda kupeleka maneno ombea ombea. Na bado hii kazi ya umbea siachi. Yaani hapa mpaka kieleweke. Majirani hoi!
Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya
Kwanza kabisa naomba nisamehe kwa kukusimamisha hapa.
Usijali Ana.
naona sio sawa. Ukweli minapumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona
Asante. Kuna kitu naomba nikuombe tafadhali.
Kitu gani hicho?
kawaida, moyoni wala.
Naomba ongea na Juli. Nampenda sana Juli na sitaki kumpoteza kabisa. Na kitu kingine, tayari mimi nimeshajua kosa langu liko wapi. Wanasema kwamba ukishapoteza kitu ndio utajua thamani yake. Nimeshajua thamani yake. Na kwamba tafadhali ukae chini, mwambie bado namhitaji katika maisha yangu, asiendelee kuwa mgumu kwangu. Nampenda. Nimejaribu kuongea naye mara nyingi sana, lakini hata hanielewi. Nahisi nikikutumia kama rafiki yake anaweza akanielewa. Tafadhali Thomas, naomba ongee naye tafadhali.
Ana, unafikiri ni rahisi kama mnavyodhani? Najua unafahamu kama Juli ana mahusiano yake kwa sasa, si ndio? Nitaanzia wapi kumwambia arudiane na wewe? Kitu unachopaswa kujua, Juli kwa sasa hivi hawezi kuwa na wewe Ana. Ni heri ukatafuta njia nyingine. Kama nafasi alikupatia, alikupenda, Alifanya kila kitu kwa ajili yako, lakini ushindwe kutambua thamani yake. Kwa sasa na mahusiano mengine Ana. Nifanye nini sasa? Siwezi kukusaidia katika hilo. Tafadhali sana Ana.
Lakini Thomas, yule mwanamke hajatulia na kila mtu analijua hilo chuoni. Sasa mimi nimeshajirekebisha kwa ajili yake. Nimetulia, naweza kuwa naye. Na kama ni makosa ilikuwa ni ya nyuma, na tena nimeshajirekebisha. Sasa kwa nini hutaki kuniombea msamaha?
Mimi nadhani unielewi Ana. Unajua Juli wa sasa sio Juli wa zamani. Na kitu ambacho naweza nikakwambia, ni ngumu sana mimi kuingilia mahusiano ya Juli na Mary. Sawa, hata kama Mary ana mapungufu kiasi gani, lakini kwa sababu Juli anampenda, nitafanya nini? Nitabadilisha kipi? Yaani unataka mimi nigombane na rafiki yangu kwa sababu yako? Siwezi kufanya hicho Ana.
Lakini jaribu tu kuongea naye kuliko kusema kwamba haiwezekani, sijui ni ngumu. Anaweza akakuelewa wewe. Kumbuka ni rafiki yake. Mimi nimeshamkosea, itakuwa ni ngumu kunielewa. Tafadhali Thomas.
Ana, nimeshakwambia kiasi cha upendo ambacho Juli anacho kwa Mary hakuna mtu yote ambaye anaweza kukibadilisha. Kiukweli siwezi kusaidia katika hilo. Tafadhali sana, naomba unielewe.
Thomas.
Ujinga mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma.
Ah, vipi?
Safi tu.
Uko poa?
Poa.
Nisamehe pia kwa kuchelewesha. Unajua mambo yalikuwa mengi kuliko hiyo. Nikaamua kwanza niamalizane nao niwahi.
Ukweli mimi napumua kwa
Usijali.
Ah, twende.
shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma.
Karibu.
Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma.